Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu kumekuwa na programu kila mwaka ya upandaji miti na kama taifa hatujawahi kupata taarifa angalau kila mwaka ni miti mingapi imepandwa na kukua ili tujue kama tumefikia matokeo chanya. Ni lini mtatoa hiyo taarifa ili tujue kama taifa tunakwama wapi na wapi tumefanikiwa?
Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Aida Khenani. Ni kweli tumekuwa tunapanda miti mingi kupitia program tofauti za upandaji miti, lakini kupitia matukio tofauti, lakini hasa kile kipindi kama hichi ambacho tumekimaliza juzi au tunachoendelea nacho cha wiki ya mazingira duniani. Mheshimiwa, kwenye taarifa zetu huwa tunatoa taarifa miti mingapi huwa tunaipanda. Kwa mfano kama juzi wakati tunaelekea kuadhimisha wiki ile ya mazingira, tulikuwa tunatoa taarifa za upandaji miti mingapi tumeipanda kitaifa, kwa wilaya, kwa kanda, lakini hata mikoa. Na kwa sababu kwenye utekelezaji wa ilani na kwa sababu kwenye sheria zetu kama nilivyosema kwa jibu la msingi, tumeelekeza kila halmashauri kila mwaka ipande miti isiyopungua milioni 1.500,000. Kwa hiyo huwa tunatoa taarifa kila halmashauri mingapi, kila wilaya mingapi, kila mwaka mingapi. Sasa kama unaitaka mheshimiwa, tutakuletea. Tutahakikisha tukuletee ili uone hiyo taarifa, ujue tumepanda miti mingapi na tumefikia hapo mheshimiwa.
Asante sana. Asante. Mheshimiwa Waziri Daktari Selemani Jafo, Waziri wa Muungano na Mazingira.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nimpongeze naibu waziri wangu kwa majibu mazuri sana, ni outstanding performance. Na kwa vile dadangu Aida alikuwa anataka takwimu ya mwaka huu mpaka tulipofika mwezi Machi, katika mamlaka za serikali za mitaa kwa utekelezaji wa ilani ilipandwa miti milioni 266, lakini surviving rate ilikuwa miti milioni 211, sawa sawa na utekelezaji wa asilimia 79.3. Kwa hiyo naenda vizuri mpaka sasa. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Na Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga, mbunge wa Kalenga, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba swali langu namba 568 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuzuia ukataji holela wa miti katika maeneo ya milimani na maeneo ya miinuko, serikali imetunga na inasimamia utekelezaji wa sera, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali. Sheria hizi ni pamoja na sheria ya mazingira sura 191, sheria ya ardhi vijijini namba 5 ya mwaka 1999 na sheria ya misitu sura 323. Sheria zote hizi zina vifungu mahususi kuhusu uhifadhi na utunzaji wa mazingira na ulinzi wa milima, vilima na miinuko. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na kutunga sheria, serikali imechukua hatua mbalimbali ili kuhakikisha mazingira ya nchi yetu yanalindwa na kuhifadhiwa vizuri. Hatua hizo ni pamoja na kuandaa na kutekeleza mkakati wa hatua za haraka za kuhifadhi mazingira ya ardhi na vyanzo vya maji ya mwaka 2006 unaoweka lengo la kila wilaya kupanda miti isiyopungua milioni 1.500,000 kwa kila mwaka, na mkakati wa taifa wa kupanda na kutunza miti miaka 5. Ili kuongeza jitihada za uhifadhi katika maeneo ya milima miinuko, ofisi ya makamu wa rais itashirikiana na wakala wa misitu Tanzania yani TFS, ofisi ya Rais TAMISEMI, mamlaka za serikali za mitaa na sekta binafsi katika kutoa elimu, kusimamia na kusimamia sheria zilizopo kwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, ningependa kuuliza maswali mawili la nyongeza. Moja, shughuli za kibinadamu zinazoendelea kando kando ya bwawa la Mtera zimesababisha sana kuua mazalia ya samaki. Je, ni lini sasa serikali itatoa kauli kali kabisa ya kuzuia kazi za kilimo zisiendelee kando kando ya bwawa hilo? Namba mbili, nimepokea malalamiko hapa kutoka kwa madiwani wangu wawili. Mmoja anaitwa Philemon Temaigwe na mwingine anaitwa Lukwaka Nziku kwamba misitu yao na milima yao inakwisha, inavamiwa, vibali vinatolewa ovyo kukatakata misitu na katika milima hiyo. Je, serikali sasa ina mpango gani wa haraka kutamka na kutoa zuio kazi hizi zisiendelee za kukata miti kwenye milima? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Kiswaga kama ifuatavyo, lakini kwanza nichukue fursa hii nimpongeze sana Mheshimiwa kwa kuwa moja miongoni mwa vinara madhubuti sana kwenye jambo la uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli shughuli za kibinadamu zimekuwa zinachangia kwa kiasi kikubwa katika kuharibu na kuchafua vyanzo vya maji. Sasa kupitia sheria yetu hii ya mita 60 tayari tumeshatoa maelekezo, lakini hatua nyingine ambayo tumeifanya ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza kupanda miti ya kutosha maeneo yaliyozunguka vyanzo vya maji, lakini kuchukua hatua za kisheria kwa wale wote ambao wanachafua na kuharibu vyanzo vya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nataka nitoe wito kwa Watanzania wote, ni marufuku kufanya shughuli zozote za kibinadamu pasi na kuzingatia sheria ya mita 60 kwenye vyanzo vya maji. Kuna watu mpaka kesho wanachepua maji, wanayatoa kutoka njia ya asili na wanapeleka kwenye njia isiyokuwa ya kawaida kwa sababu ya shughuli zao za kibinadamu. Kuna watu wanafanya shughuli za kilimo, shughuli za ujenzi, shughuli za makazi karibu na vyanzo hivi vya maji. Mwisho wa siku wanaharibu mazingira, wanaharibu ikolojia ambayo inapatikana ndani ya maji. Kwa hiyo serikali inatoa kauli, ni marufuku kufanya shughuli zozote za kibinadamu karibu ama kwenye vyanzo vya maji. Lakini mheshimiwa, katika swala jingine la kuhakikisha kwamba tunahifadhi na tunatunza maeneo haya ya milima, waambie waheshimiwa madiwani kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ipo imara na ipo makini katika jambo la kuhifadhi na kutunza mazingira, hasa maeneo haya ya miinuko, vilima na milima. Kwanza tunakwenda kuongeza kupanda miti ya kutosha sana, na hapa tunataka tuwaambie wananchi waongeze kupanda miti maeneo haya ya vilima, milima na miinuko, ili tutunze mazingira sambamba na kusimamia sheria na kutoa elimu kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Sasa serikali pamoja na sheria kali ambazo mnataka kutunga, amoni sasa ni wakati wa lile neno la kusema kata mti panda mti limepitwa na wakati, na iwe ni panda mti tunza mti mwingine. Tuachane na ile kata mti panda mti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli hilo jambo tumekaa na limo kwenye mipango yetu, na ndio maana tumeanzisha kampeni nyingi sana za kupanda miti. Moja ni kampeni ya kusoma na mti, ambayo tunawataka wanafunzi wote wa vyuo vikuu, wa sekondari, msingi na vyuo wote wahakikishe kwamba na Watanzania wote wanapanda miti. Lakini tukasema kupanda miti haitoshi, tuhakikishe kwamba baada ya kupandwa miti watu wanaishughulikia miti yao. Tunataka tutoe wito kama serikali, kila anayepanda mti ashughulikie mti wake, ili lengo na madhumuni tutunze na tuhifadhi mazingira na miti ikue na tufikie lengo la kupanda miti hii. Mheshimiwa, nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Festo Sanga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri anakiri kwamba kuna ukataji wa miti ovyo, na kwa kuwa nchi yetu kinara wa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi ni Mheshimiwa Rais, upi ni mkakati wa wizara wa kupanda miti kwa kutumia mbegu za asili? Kuna maeneo mengi ya mapori asili yamepotea, hasa ukienda kusini huko, lakini mataifa kama Kenya na Gambia wanafanya aerial seeding kwa kumwaga mbegu kupitia helikopta au drone, mbegu za asili. Ni upi mkakati wa wizara kupambana na hilo, kwa sababu kupanda mti mmoja mmoja imekuwa ikichukua nafasi ndefu na muda mrefu? Upi mkakati wa wizara?
Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Festo Sanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushauri aliyoutoa Mheshimiwa tunauchukua na tunakwenda kufanyia kazi, ingawaje tayari tulishafikiria hilo jambo, kwa sababu tumeiona spidi ya upandaji miti, mti mmoja mmoja, mpaka tusubiri matukio, kwa sababu Tanzania tumekuwa na utamaduni mpaka siku ya wanawake, uje mwenge, sijui kuwe kuna mapinduzi, kuna muungano. Sasa tumehisi tuna distance. Sasa huwa mpango ambao umeupendekeza Mheshimiwa, tunakwenda kufanyia kazi na soon tutaanza kuona utekelezaji wake inshallah.
Asante Mheshimiwa Justin Lazaro Nyamonga, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Maeneo mengi ya tarafa ya Kilolo ni maeneo ya miinuko na yana misitu mingi inayopandwa na wananchi kwa hiari yao. Haya maeneo ambayo miti inapandwa na wananchi kwa hiari yao, je, serikali ina mpango gani wa kutoa motisha kwa wananchi hawa ili waendelee kuwa na morali ya kupanda miti na kuitunza?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali tafadhali.
Mheshimiwa, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lazaro kama ifuatavyo. Mheshimiwa, ni kweli Moja miongoni mwa ajenda kubwa ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan katika suala zima la utunzaji na uhifadhi wa mazingira, pamoja na mambo mengine ya utunzaji wa vyanzo vya maji, lakini tumesema la mwanzo tuhakikishe kwamba tunapanda miti ya kutosha. Ili lengo na madhumuni, tukipanda miti mambo mengine yatakuja. Maana hata tukipanda miti, hii kampeni ya clean cooking itapata nafasi, tunza vyanzo vya maji vitapata nafasi na mambo mengine yatapata nafasi. Nimwambie tu mheshimiwa ni kwamba moja miongoni mwa jambo ambalo tumelichukua kama sehemu ya hatua ni kuendelea kuelimisha wananchi juu ya suala zima la upandaji miti, umuhimu wa upandaji miti, umuhimu wa uwepo wa miti katika jamii na umuhimu wa uwepo wa miti katika kutunza na kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo nimwambie mheshimiwa mbunge tutakachokifanya pamoja na yeye tushirikiane na wananchi na Watanzania wote kuelimisha wananchi kupanda miti kwa wingi. Na kushukuru mheshimiwa.
Asante. Mheshimiwa Oliver Daniel Semuguruka, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Kwa kuwa mkoa wa Kagera wananchi wengi tumekuwa tukipanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira na biashara. Lakini kuna baadhi ya wananchi wakisafisha mashamba wanachoma moto. Ningependa kujua, je, serikali imetoa elimu kiasi gani ili wananchi wasichome moto?
Majibu ya serikali, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pia naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oliver la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, ni kweli kupitia shughuli mbalimbali za kibinadamu watu wamekuwa wanachoma moto. Kuchoma moto sio kosa kwa sababu kama utafata utaratibu, lakini kama tunaenda kuchoma misitu, kama tunakwenda kuchoma miti iliyopandwa kwa ajili ya kutunza na kuhifadhi mazingira, maanake hatuwezi kwenda kwenye mashamba yetu tukalima tukapanda, otherwise tukate matakataka alafu tuchome moto. Lakini mwambie tu mheshimiwa kwamba kwa mujibu wa sheria za uhifadhi na utunzaji wa mazingira na kwa mujibu wa sheria za uhifadhi wa misitu kule TFS, ni marufuku kuchoma misitu kinyume na utaratibu na kutokufuata utaratibu ambao umewekwa. Kinyume na kufanya hivyo ni kosa kisheria, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.